Nipigia simu nilikuwa na wasiwasi.
Eh. Karibu bwana.
Kweli jamani. Yaani nakupendaga hapo tu.
Eti.
Lakini hebu nihakikishie hujamweka hata kwenye kiti.
Bwana hamna.
Kweli?
Hivi naweza nikakuta ndani kwangu mwenyewe kiwepo?
Una vitu unaweza kwa nichuna, si unajua mimi na vihela vishamba kule nimeuza.
Bwana. Sijali bwana, nini jamaa alipo.
Kweli eh?
Ndio maana nimekuita yeye hapa tuje kuenjoy tena.
Kwa hiyo uwanja ule wote wote. Njoo hapa. Mimi nilivyoingia unajua nimeegesha tu. Hebu kafunge bwana. Kafunge bwana mlango.
Wewe muoga eh.
Humu kwa watu lazima niwe na hofu bwana. Watu wenyewe watamiliki hawa, mali zao muda wote wanaweza wakaja. Funga bwana mlango. Hakikisha umeufunga vizuri. Vitu vya watu hivi lazima uwe makini. Yaani kile kisimu ti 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 kuangalia baby.
Eh.
Ile sauti yako nikajua kabisa huyo mama huyo. Kama sio kwenye si mimi huyo. Sijui, mimi nakujua wewe. Nakujua kabisa ukinimisi mimi mpenzi wako, nikupa la. Yaani roho ilikuwa inaenda pepe pe. Na uliponipigia nikashukuru Mungu. Lakini mimi najua kabisa.
Siku nyingine ukija kwangu niambie. Mimi mke wa mtu bwana. Yule jamaa si unalijua ile mambo yake.
Sawa, mimi nafahamu bwana.
Saa nyingine ninaweza likaja bila taarifa.
Mkorofi.
Eh.
Ngumi kwa
Poa.
Ndio wamestaki hata nikuache maisha ni mwangu. Ila mke wa mtu sumu.
Unajua
Sana.
Kwa hiyo joto.
Yeah.
Mke wangu.
No, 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 no.
Umerudi?
Nimerudi mke wangu. Habari hapa.
Nzuri.
Mambo mengine.
Sawa.
Pendeza.
Sawa.
Oh no. Mke wangu. Niambie.
Mbona ghafla hivi?
Mke wangu nimekuja tu ghafla kwa sababu kuna vitu nimekuja kuvimalizia.
Ndio hata kunipigia simu.
Hapana, nimekuja tu vikikamilika basi itakuwa fresh.
Ehe, niambie.
Kila kitu kimeenda vizuri. Kila kitu kimeenda vizuri kabisa.
Wewe? Si kama ile mipango imeenda sawa. Nakushukuru sana mume wangu.
Usinishukuru mimi tu. Tumshukuru na aliye juu.
Basa mimi. Basa samahani mgeni yuko hapo chini. Kweli.
No, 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 no.